Bwana, nipo na washikaji kibao hapa, nataka niongee na mchambuzi mmoja. Bwana, msogea hapa tuongee kidogo. Naomba uvue kofia. Na sijui utafanyaje, sijui ni hatari sana. Bwana, huyu ni mchambuzi wa soka lakini pia ni mwanahabari ambaye anafanya michezo, anaitwa Abu Ramadhani. Kwa mimi namfahamu kama Mr. Koti, mtembelee kule Instagram kama Abu Ramadhani, lakini pia amekuwa sehemu ya kufika eneo hili la uwanja wa Benjamin Mkapa. Abu Ramadhani, hapo baadaye klabu ya Simba watakuwa wanarudi katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya Mapinduzi Cup, wakaenda kempu Dubai, Dubenga wamerudi, na leo Mbrazili atakuwa anaikanyaga ligi ya NBC kwa mara ya kwanza. Ni nini ambacho unakitegemea kwa Robertinho kwa kikosi chake leo dhidi ya Mbeya City? Ni mechi ya namna gani?
Kwanza ni mechi ambayo itakuwa ina ufundi mkubwa kwa maana Mbeya City wana kumbukumbu mechi yao ya mwisho wamefungwa goli 6 dhidi ya Azam. Simba kumbukumbu yao nzuri inawarudisha mechi yao ya mwisho wameshinda goli 7. Ni mechi ambayo tunaweza kusema ni mechi ya kisasi kwa maana mchezo wa kwanza uliisha sare ya goli 1-1 na huu ni mchezo wa pili. Mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba haujawahi kuwa mchezo rahisi kwa namna yoyote, kwa mazingira yoyote yale, haujawahi kuwa mchezo rahisi, lakini ni mchezo wa kwanza wa Robertinho ambaye atakuja kutaka kuwa prove wana Simba kwamba viongozi wa Simba hawakukosea kumpa nafasi yeye wa kuwa kocha wa Simba. Mechi ya kwanza hata squad yake, squad imeshatoka mpaka sasa, unaona golikipa ni Aishi Manula, Shomari Kapombe yuko kwenye mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto yuko Mohamed Hussein. Kwenye eneo la center back anakosekana Inonga, lakini anaingia Mohamed Ouattara, anaenda kudabo na Josh Onyango. Kanuti anacheza kama kawaida na Mzamiru Yasin Selembe, lakini Habibu Kiyombo yuko kwenye kikosi, John Rafael Bocco yuko kwenye kikosi, Saido Ntibazonkiza yuko kwenye kikosi na Clatous Chota Chama tuliposi Mwamba wa Lusaka yupo kwenye kikosi. Tunategemea kuona mechi ambayo itakuwa na ufundi. Na watu wengi wana expectation zao kichwani, kwa maana baada ya kuwepo kwa muda mrefu Juma Mgunda na timu imekuwa ikifanya vizuri kwa mara kadhaa, wanaamini ujio wa Robertinho unaenda kuongeza kitu kwenye benchi la Simba, unaenda kuongeza kitu kwenye vichwa vya wachezaji, na ni mchezo ambao utakuwa uko fresh kabisa kwa wachezaji, kwa maana kila mchezaji atakuwa ndio anaanza, atataka kumprove mwalimu, nahitaji kupata nafasi ya kucheza. Tumetoka kuona kwenye kikosi ametoka Sakho, ameingia Habibu Kiyombo. Tulikuwa tumezoea kumuona mara nyingi Sakho akianza, lakini leo hii mwalimu Robertinho kwa sababu ni mechi yake ya kwanza ya kimashindano ameamua kuanza na Habibu Kiyombo. Ina maana hii kambi ya muda mfupi ambayo amekwenda Dubai ya siku 7 imeweza kumsaidia kitu kuona baadhi ya wachezaji wake, kujua wachezaji wake wako kwenye level gani na wana intensity gani. Unamuona Habibu Haji Kiyombo ameingia kwenye kikosi.
Habibu Kiyombo, hapo hapo ndio ilikuwa swali langu la fuata. Mchezo dhidi ya CSKA Moscow ama CSKA Moscow kutoka nchini Urusi kwa Vladimir Putin, ambako alifunga goli 2 akitokea kwenye mbao. Inawezekana ndio imekuwa sababu ya kupata nafasi mbele ya John Rafael Bocco, mbele ya Kibu Denis, yeye kuanza kwenye nafasi ya ushambuliaji wa klabu ya Simba ama
Sidhani kama hiyo ni sababu kubwa sana, lakini mimi nadhani sababu ya msingi ni mwalimu ni mpya anakuja. Of course ameshazungumza na walimu waliopita na yeye ameona kitu gani ambacho anakitaka. Wamekwenda kambi, wachezaji wote walikuwa wapya kwa mwalimu. Kila mchezaji alikuwa anahitaji kuonesha kitu kipya ili amimpress mwalimu, amuingize kwenye kikosi. Habibu Haji Kiyombo ameweza kuscore goli 2 na namba ambayo amekwenda amecheza kwenye mechi ya leo. Mchezo uliopita ambao amefunga goli 2 alikuwa anacheza kama striker, lakini mchezo wa leo kwa kikosi kilivyo anaonekana anatokea pembeni. Kwa hiyo unaweza kuona ni ule ufresh wa kikosi cha mwalimu, kwa maana mwalimu ni mgeni, kila mchezaji ana ile kujitolea na kila kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya kumimpress mwalimu. Kwa taarifa ambazo tumezipata kama waandishi wa habari, unaambiwa mwalimu amekuwa akiwapa zawadi baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kumimpress. Kibu Denis, Habibu Haji Kiyombo sio wachezaji wanaowimbwa kwenye kikosi cha Simba. Alishawahi kuzungumza mtu mmoja, kuna wakati miogo haiwi chakula bora, lakini kuna wakati ukiwa na njaa inakusaidia. Ndio kitu ambacho tunakiona hapa. Habibu Haji Kiyombo amemuonesha mwalimu, amemuimpress mwalimu, mwalimu ameamua kuanza naye kwenye mchezo wa leo. Sasa ni kazi kwake kuishikilia hii nafasi ambayo mwalimu amemwamini, kazi kwake ni kuendelea kumimpress mwalimu ili abakie kwenye kikosi, kwa sababu Simba ina changamoto kubwa ya wachezaji wengi haswa kwenye eneo ambalo anacheza yeye. Tunaona Peter Banda ambaye anarejea taratibu, Moses Phiri ambaye anarejea taratibu. Hawa wote ni wachezaji wazuri. Ukizingatia Moses Phiri ni nadhani ndio mfungaji bora wa Simba mpaka Sasa ana goli 10 na kabla ya mchezo huu wa leo ambao tunauzungumza. Kwa hiyo unategemea akirudi mwalimu atakuwa anayahitaji magoli yake yale magoli 10 atakuwa anayajua ni namna gani anaweza kuyafunga, lakini naye anatakiwa muimpress mwalimu. Kwa hiyo Moses Phiri akirudi ataonesha kile ambacho anacho, atahitaji kumuimpress tena mwalimu kwa ajili ya kuingia kwenye kikosi ambacho Habibu Haji Kiyombo amepewa hiyo nafasi ya kuamba. Kwa hiyo mwalimu ameamua kumwamini kwa sababu ya kile ambacho amekionyesha kwenye hii kambi ya Misri ya kumradhi ya Dubai, na nadhani hata wachezaji walioko nao bado wana nafasi ya kuendelea kumuimpress mwalimu.
Bwana, huyu ni Abu Ramadhani Mr. Koti, tembelea Instagram utamuona, ni mchambuzi mwandamizi, lakini pia ni mwandishi wa michezo maridadi kabisa, na kwenye peji zake ana mambo mengi ambayo utajifunza, na kizuri ni kwamba tupata na saa zake chache kwamba leo Mbeya City dhidi ya Simba, kwa maana alivyozungumza bado game ni ngumu zaidi kwa mgeni. Mwenyeji ana nafasi, ana kocha mpya Habibu Kiyombo na mambo kama hayo. Mimi nasema nini basi zaidi ya kusema hii ni Lokoma TV, endelea kubaki na sisi. Ninaye hapa Jansen mwenyewe, lakini naye pia hapa mtu mbaya Muga, lakini naye pia hapa Kisingo Graph, lakini pia naye hapa Eric, na mimi sauti ya mamlaka ninaye Isike Fred the Eli Capitano, macho kwa mrembo. Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.